Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu tena Harmonize. Harmonize bwana, kile kitu ambacho alikuwa amekihint au amekitolea kama jana unakumbuka tulikuletea update kwamba Harmonize aliamua kugairi. Tunafahamu kwamba alijianzishiaga challenge yeye mwenyewe akadai kwamba atakaa kwa muda wa siku 30 bila kukutana kimwili na mwanamke yeyote. Sasa siku ya jana bwana tulimuona akiwa maeneo ya Uganda kule, na kule Uganda bwana tukamwona akiwa yuko close na mwanadada fulani hivi wa Kiganda. Sasa yule bidada bwana ni bidada fulani hivi, vitu ambavyo Harmonize mwenyewe ndo anavipendaga, wadada wale wenye mishepu. So huyu dada ambaye tulimuona akiwa na hangout jana na Konde Boy bwana ana bonge moja la shepu. So ghafla tu tukaanza kumuona Harmonize akiwa amempost yule dada kwenye Insta story na vitu vingine kama hivyo. Sasa vitu vya ajabu ambavyo Harmonize anavifanyaga ni kwamba kila akikutana kimwili na mwanadada yoyote yule lazima atapima virusi vya ukimwi. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekuwa akikifanya kwa muda mrefu sana sasa hivi. So hii issue bwana tumeiona tena this time around. Tulivyoona tu jana amepost akasema kwamba kwani nikiishia siku ya 27 kuna ubaya gani? Na maana kwamba Harmonize katika ile challenge ambayo aliianzisha yeye mwenyewe alidai kwamba atakaa siku 30 bila kukutana kimwili na mwanamke yoyote. Sasa jana ilikuwa ni siku ya 27. Akaposti video nyingi sana akiwa na yule dada very close, yani wakiwa wako karibu. Alafu at the end of the day ni kwamba akaja akadondosha tena posti nyingine katika Insta story akiwa ameandika kwamba kwa nini nikiishia siku ya 27 kuna ubaya gani, which means kwamba alikuwa siku ya 27 ile aliona kabisa kwamba hatotoboa mpaka 30 kutokana na kwamba alikutana na huyu bidada na inaonekana kwamba alikuwa very interested naye. Sasa leo hii asubuhi bwana tumepata majibu, tumepata feedback kutoka kwa Harmonize kuhusiana na kitu ambacho kimehappen usiku wa jana na yule dada. Kwa hiyo ina maana kwamba kwanza kabisa ile challenge kweli iliishia jana. Umeona eh? Kwa hiyo ile challenge yake ya kwamba hatokutana kimwili na mwanamke yoyote kweli kabisa iliishia jana siku ya 27, na leo siku ya 28 tayari kumbe inaonyesha kwamba kweli amekutana bwana kimwili na yule bidada. Yule bidada ambaye ni wa Kiganda kule Uganda. Walikuwa wana dance challenge. Sasa imeonyesha kwamba it's official kwamba kweli walikutana kimwili. Umeona bwana? Baada ya leo hii Harmonize kupitia Insta story yake ameposti kwamba amepima virusi vya ukimwi, alafu akaandika pale juu. Amepima virusi vya ukimwi alafu akaposti pale juu katika Insta story yake kwamba hana VVU, yani kwamba yuko HIV negative. Na hii ni issue ambayo watu wengi sana imekuwa ni kama vile confirmation kwamba jana bwana alikutana na yule dada. So hapa bwana kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hili. Kuna mtu anasema bwana, ushahidi Harmonize amepima HIV, majibu yako hivyo. Harmonize ameonyesha kipimo cha HIV alichofanya leo hii mchana. Umeona bwana. So Harmonize bwana amenotify mashabiki zake kwamba amefanya vipimo na yuko negative. Sasa hapa comment za watu zimetokea nyingi sana. Wengi sana wameonyesha kwamba kuna watu wamemjaji Harmonize kwamba bwana, kwa vile jana umekutana kimwili na mwanadada basi leo hii unapima. Hapana, watu waga wanasubiriaga wiki kadhaa. Ni kweli kabisa, unaweza kusubiria wiki kuanzia 3, 2 na kuendelea kabla hujaenda kufanya vipimo, ndipo hapo virusi vinaonekanaga. Watu wengi sana waga wanapewaga ushauri huo. Sasa yeye Harmonize akikutana na mwanamke leo, kesho anapima. So hivyo ndivyo anavyofanyaga. Sasa hapa watu wengi sana wamekuja kumweka sawa kuhusiana na hiyo issue. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana apime tena baada ya siku 90. Bwana anamaanisha kwamba incubation bado, ameandika hivyo. Huyu anaitwa Famo Zimbwe ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo kwamba baada ya siku 90, yani baada ya miezi mitatu ndipo Harmonize anatakiwa apime tena. Umeelewa? Yani ukipima unaambiwa kwamba baada ya miezi mitatu unapima tena, kwa sababu you never know. Unaweza ukaupata leo, kesho usionekane. Hata wiki hii nzima ukienda kupima, kama umeupata leo, ndani ya hii wiki unaweza usionekane vile vile, lakini baada ya miezi mitatu inakuwa confirmed kwamba uhakika lazima ni lazima uende ukapime, na kama huna basi huna, na kama unao unakutwa nao. Umeona bwana, kuna mtu hapa anaitwa Mercy System amesema bwana, mwambie apime na homa ya ini kama anayo pia. Kuna mtu ameuliza, amekuja amemshauri hivyo Harmonize kwamba apime pia na homa ya ini. Moja kati ya magonjwa ambayo watu wengi sana wanayogopa ni hilo pia la homa ya ini. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, sijui siku gani huyu jamaa ataacha ushamba, kila siku ana ushamba mpya.
Umeona bwana, huyu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema huyu jamaa chenga sana, huyu anaitwa Faraji Kororo amekuja kucomment hivyo, anasema kwamba Harmonize ni chenga. Kwa mtu anasema bwana, haya sasa, huku Mbosso anapima almasi, yeye anapima HIV. Mambo hayo. Ya, hiki ni kitu ambacho of course kimetokea leo. Tokea leo mapema tu asubuhi kuna video zimesambaa huko mitandaoni zikimuonyesha Mbosso akiwa amenunua cheni mbili mpya kabisa, cheni pamoja na pendants zake ambazo ni zina madini ya almasi, yani ile diamond kabisa imewekwa katika cheni zake, na walikuwa wana kifaa cha kupima kuangalia ile purity ya zile almasi kwamba ni pure au ni feki. Na kwa mujibu wa jinsi ambavyo wamekuwa wakipima pale pamoja na Diamond na Mama Dangote na nini na yule jeweler mwenyewe, mtu ambaye amekuja kuzileta hizo almasi hizo cheni, wamepima pale wakaona kwamba zile cheni ni original. So nitakuletea pia hiyo update kama utakuwa interested of course leo leo, na baada ya hii tu nitakuletea update kuhusiana na hiyo situation nyingine ya swala zima la hizo almasi ambazo amenunua Mbosso Khan. Umeona bwana? So watu huko wamekuja kumdondoshia kama dongo hivi, kama kejeli fulani hivi Harmonize, kwamba wakati yeye anapima ukimwi, wenzie kule wanapima almasi. Yaani kule watu wanafanya vitu vya kitajiri, vitu vya kiutu uzima, vitu vya kistar zaidi, wakati yeye amefanya kitu cha kawaida tu. Kupima ukimwi na kufanya mapenzi ni kila mtu anaweza kufanya, hata masikini pia anaweza kufanya, lakini mambo ya kununua maalmasi ni watu ambao wana wadhifa tu, watu wenye fedha zao ndo wanafanya hivyo. So huyu mtu amekuja kumpiga dongo hapo Harmonize Konde Boy. Haya, ukiachana na huyo, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana jamaa ana kiki za ajabu sana. Asijui hata anakwama wapi Konde Boy. Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana Harmonize ana vituko. Sasa jana tu amekutana na bidada, leo hii ameanza kupima kweli. Kwa mtu amesema bwana kiukweli nielekeze kwenye jukwaa la okay, huyu sijui amekuja kutangaza biashara. Okay, kuna watu wengine hapa wamesema kwamba huyu jamaa ushamba mzigo. Kuna mtu amesema bwana ushamba wa kujiamini ndio huu. Huyu anaitwa Babilionea Pichu ameandika hivyo kwamba huu Harmonize ushamba wake ni ushamba wa kujiamini. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana bangi zinamchanganya sana huyu jamaa. Kwa mtu anasema bwana huyu jamaa anapima kila siku kwa sababu anazini kila siku na watu tofauti tofauti au inakuwaje? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana hiyo sindano inahusikaje sasa kwenye hiyo kwenye hii kazi, kwenye hivyo vipimo? Amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana sometimes unakuaga kuna mambo ya ajabu sana kaka. Nilikuaga shabiki yako mkubwa sana ila sasa hivi da unaanza kunilet down. Haya bwana, maoni hayo ya wadau. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amefanya bwana huko mitandaoni kwa siku hii ya leo, na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau bwana unaweza ukatuwekea maoni yako vile vile hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.